Safi. Ehe, Babaka, turudi kwa upande wako. Turudi kwa upande wako.
Mimi nafikiri yeah,
Alex anajaribu kumdefend Ninja, lakini kila
Ano,
nakumbuka
akimdefend anaona mambo magumu.
simdefendi.
katika kipindi ambacho nafikiri Ninja alicheza vizuri katika kipindi chake chote hapa katikati ya Mapinduzi Cup ambao Lamine Moro kutumika wala Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mapinduzi Cup. Yeah.
Kama unakumbuka mpaka kwenye finali alicheza na Simba yeye na Saidi Juma Makapu. Unajua Makapu alianza kupata nafasi kidogo kuliko Ninja kwenye kikosi.
Kulu, yeah, nakumbuka.
Na nafikiri Mwenye Zaela ndo mtu wa kwanza kumrudisha Saidi Makapu kucheza kama defender baada ya kuona Abdalla Shaibu Ninja anashindwa sasa kucheza vizuri.
Kudeliver.
Kwa hiyo akaanza kucheza yeye nafikiri na Kevin Undano. Amecheza sana mpaka anakuja Lamine Moro pia na anaanza kucheza katika hilo eneo. Na hata michuano ya Mapinduzi ambayo Ninja alicheza vizuri, lakini nakumbuka moja kati ya defender ambao walikuwa na kiwango bora sana kwenye msimu ule ni kutoka Mtibwa, alikuwa ni Jobu mpaka akasajiliwa na Yanga, sababu Jobu amesajiliwa na Yanga kwa sababu ya performance nzuri ya Mapinduzi Cup. Lakini mimi nachokiona kwa Ninja ni kama kulikuwa kuna ushikaji fulani kwenye klabu ya Yanga. Yaani ushikaji upo tu, tuzungumze tu kwa hauwezi kusema tu mgeni.
Mganga wake mzuri.
Yaani kutakuwa na ushikaji fulani ambao ulikuwepo kwa sababu ni ngumu sana kwa klabu kuwa na beki kama
Mganga wake mzuri. Kama Lamine Moro kwenye kikosi, alafu unamchukua mtu kama Ninja.
ya kwa sababu Ninja Lamine Moro alimkuta Ninja. Nazungumzia hichi kipindi Jobu alikuwepo, Baka alikuwepo, Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwepo, afu bado tena unaendelea kudumu na Abdalla Shaibu Ninja ambaye ameonyesha kwa muda mrefu, jue sio jana.
Jobu kamkuta Ninja.
Abdalla Shaibu Ninja kipindi ambacho tayari ameshaanza kuwa tegemeo ndani ya Yanga, lakini uwezo wake bado ulikuwa unaonekana kuwa ni mdogo. Hata wakati Abdalla Shaibu Ninja anaenda kufanya trial Galaxy, sio kwamba aliondoka Yanga kwa sababu eti Yanga labda ilikuwa inatikisika kuhusu yeye, hapana. Yeye mwenyewe alishaona mimi future yangu na umri ambao nauona sasa hivi kwa Yanga hapa siwezi kutoboa. Hebu kwanza nikajaribu maisha mengine. Na alienda kule, nafikiri alicheza kwenye mechi moja hivi ambayo alisababisha penalty nakumbuka. Alicheza na nafikiri hakuwa kivutio kwa uongozi wa LA Galaxy na akaweza kuondoka. Sasa ukitazama kwa namna ambavyo unavyomuona Ninja, faili yake nafikiri pia imetengenezwa na yeye mwenyewe, lakini pia kwa mchezaji kama mimi nitegemea muda mrefu sana asingekuwepo katika kikosi cha Yanga.
Ninja tunaweza kusema ni mchezaji mwenye bahati, lakini yani ana bahati ya kupendwa, lakini yeye mwenyewe hajipendi, yani hapendeki.
Yeah, ana bahati ya kupendwa. Yeah. Nakumbuka kwenye sifa yake moja kubwa, nakumbuka katika mechi ya Mapinduzi kule alimkabaga, sababu ambayo ilimfanya aweze kusajiliwa na Young Africans. Alimkabaga vizuri, nakumbuka alikuwa ni Amis Tambwe. Alimkaba vizuri sana Amis Tambwe, ilikuwa ni mechi kati ya Young Africans, alikuwa Zanzibar, na nakumbuka bahati mbaya Ninja alipata injury, alizimia kwenye ule mchezo, aligongana vibaya na Amis Tambwe akaweza kutoka kwenye mchezo ule. Baada ya pale Yanga akawa anafanya kuendelea kumtazama, akaona kabisa huyu ni Nadir Haroub Cannavaro anayekuja, lakini baada ya hapo kilichotokea ndio hichi, na wamejaribu kwa namna moja ama nyingine kujaribu kumweka karibu na klabu kwa sababu anaonekana kuwa na mapenzi na Young Africans, ingawa tujue yeye ni shabiki wa klabu gani, inawezekana ikawa ni Malindi, inawezekana ikawa Ng'ombe Boys ya Zanzibar, lakini hatujui. Kwa hiyo kwenye namna kama hiyo uongozi wa Yanga lazima pia uweze kujitathmini kwa namna moja ama nyingine.
Juzi kwenye mechi ya hisani ya Wape Tabasamu ya Jobu na Kibwana, Ninja alipata bahati ya kucheza, aliingia.
Na kama kawaida.